Kitu namba moja ambacho wajasiriamali wapya wanakosea wanapoanza ujasiriamali ni kutafuta wateja badala ya kuvutia wateja kwake. Listen carefully. Kama wewe ni mjasiriamali ndo umeanza biashara yako, kitu ambacho utakuja kujutia na kuanza kuona biashara ngumu, ujasiriamali ngumu, bora nikatafute ajira, ni kitu hiki kimoja. Ni pale ambapo utaanza kukimbizana na wateja badala ya wewe kuwa kivutio cha wateja wakufuate. Yani utajuta. Kwa sababu gani? Kwa sababu mtu anaingia kwenye ujasiriamali kwa sababu anaamini biashara fulani inaenda, biashara fulani inatoka, then anaingia kwenye ujasiriamali. Akiingia kwenye ujasiriamali anaanza kukimbizana na wateja, anaanza kutafuta wateja, anasubiri wateja waje, anahangaika. Ukitaka kukimbizana na wateja, utakimbizana nao na hutokuja kuwapata. Na wateja wana mbio hao. Sijawahi kuona kitu chenye mbio, wateja wana mbio. So, nini cha kufanya? Iko hivi, badala ya kukimbizana na wateja, kitu unachotakiwa kufanya kuwavutia wateja waje kwako. Huwa napenda kutumia kauli hii. Badala ya kukimbizana na soko ni kulifanya soko likukimbize wewe. Kwa mfano, iko hivi, wewe unauza simu ama laptops. Kosa unaolifanya ni kwamba unaanza kuchukua simu hizi na laptops na kuanza kutafuta wateja. Kwa mfano, jamani wateja njooni, jamani jamani nawauzeni PC, au unaanza kwenda kwa watu, jamani nauza PC, nauza PC, nauza PC. Ni kweli unaweza kupata mteja mmoja, wawili, mteja wawili, watatu, lakini utachoka mapema. Ila badala ya kukimbizana na wateja hivyo, ukakaa chini, ukatengeneza social presence na kujenga personal brand, kama sio muuza simu ama muuza laptop, kama mtaalamu wa masuala ya simu na laptops. Alafu ukaanza kuambia watu kwa nini wanunue simu hii na kwa nini wasinunue simu hii. Ukawaonyesha watu kwa nini wanunue laptop hizi, kwa nini wasitumie laptops hizi. Ukawa mtaalamu na ukaweza kutofautisha kabisa, wewe nunua hii, wewe usinunue hii, wewe nunua hapa, wewe usinunue hapa. Na usilazimishe huyu anunue huku kwa sababu unataka hela yake. No, ukilazimisha soko likakuelewa, kwa kwanza kwa kujenga personal brand kwenye social media, kwa kujenga social proof ama social presence ambayo ikaonyesha wewe ni mtaalamu wa haya mambo, definitely automatic soko litaanza kukuchesi wewe badala wewe kulichesi soko. Hapo ndipo utaweza kufikia stage ukasema hii siuzi, mteja huyu simtaki, huyu namtaka, hiki nauza, hiki siuzi, njoo kwa gharama hii, gharama hii siuzi. Kwa sababu gani? Umelazimisha soko likufate wewe, sio wewe umelikimbiza soko. Definitely. Unafikiri unafaa kunilipa shilingi ngapi kwa consultation juu ya hili jambo? So, usiwaze. Nimekuandalia course maalum ambayo nimefundisha haya yote niliyoyaongea hapa, namna gani ya kulifanya soko likufate badala ya wewe kukimbizana na soko. Comment neno course hapo chini kwenye comment na kutumia course hii maalum DM kwako sasa hivi. Sijui unasubiri nini.